Sio mchezo. Watukufu ndugu zangu wa Kiislamu, nadhani tumepata maneno mazito kabisa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Saidi Nyange. Haongei kwa ukali, lakini anaingia kama dawa ya kuchua. Hey. Inshallah narudi tena pale pale kwamba sisi kazi yetu ni kuyabeba na kuyafanyia kazi. Kila mtu, shekhe kasema, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua nafsi yake.
Amiri Hamza, Shekhe amesema kwamba hii ni sehemu ya kwanza katika darasa hii ya kuhusu zinaa.
Naam. Ndio
Ni darasa ndefu, nzito, na haya ndiyo maisha.
kabisa.
Kwa hiyo kesho atatafutiwa tena muda mwingine ya kukamilisha pati nyingine.
Naibu kiongozi wetu mkuu Amiri Almas ananikumbusha, anasema shekhe anasema hii ni pati ya kwanza. Kwa hiyo kesho atafutiwe nafasi aweke pati nyingine. Haya ndiyo maisha tuliyokuwa nayo katika manyumba yetu. Ukijikuta umenusurika nyumbani kwako huna mtoto wa zina, sema alhamdulillah. Lakini manyumba mengi unakuta watoto wa zina. Baba unajizuia, mama unajizuia, kina kijana wako, binti yako tayari kesha kuletea. Kama akumbeba anaichomoa anatupa porini huko. Wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo yapo kama alivyosema Sheikh. Mtu asema ngoja nimtoe kukwepa aibu. Kwa kumaliza tu, namkumbuka binti mmoja alikuwa akapata mchumba anakwenda kumuoa, lakini alikuwa na mtoto. Yule mchumba akamwambia, nitakuoaje wakati una mtoto? Binti mdogo, nitakuoaje wakati una mtoto? Sasa nitamfanyaje? Baba yake ndizini naye miaka wala sijui alipo. Akasema mtose kwenye ziwa tu, kule kwenye maziwa, mtose ziwani. Mwanamke akambeba miezi 9, kamzaa, kamlea mpaka akawa kijana wa kunyanyukia kama miaka 5 6. Wakati wanaondoka kwenda kuona, alimchukua yule kijana akamtosa kwenye ziwa, akafa. Yule alivyoolewa, tafuta mtoto, tafuta na wewe. Mungu alifunga kabisa kabisa kizazi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna makosa mengine kama hayo, lakini kama alivyotuambia Sheikh Saidi Nyange, fanya toba ya kweli, mlilie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilikosea hili na hili na hili. Mwenyezi Mungu anafungua. Kwa hiyo ndugu zangu, kitendo cha zina kama alivyotuambia Amiri Almasi ni maisha ambayo watu wanayo. Hapa tumevumilia tu, kwa bahati Mwenyezi Mungu anatufichia siri. Hivi ingekuwa ukitoka kule umeanikwa kabisa kwamba jamaa ndio yuko hivi, watu wangeishi kweli? Au uende ukute mkeo kuna tangazo kabisa na alama kwamba jamani, kishapita mtu hapa, baba we. Au ukienda kuna kaalama kwamba ulishatoka sehemu fulani. Lakini Mungu anatufichia siri kwa kutupenda. Kwa inshallah tujistiri na haya na tukome na haya. Sheikh amesema tukifika makwetu au tukitulia au mtu ulipo unatia nia pale pale kwamba mimi kuanzia leo zinaa basi. Sheikh Saidi atanisaidia. Kuna kitabu kimoja nilikisoma sikuelewa wakati wa mwanzo mwanzo tunajifunza jifunza kidogo kidogo miaka ya zamani, nikakuta kitabu kimoja kilizungumzia, ikasema mwenye kumzini mwanamke asiye halali yake wakati anaenda kuoga janaba, kila tone moja la maji linalodondoka chini anajengewa chumba kimoja katika moto wa Jahannam. Nikawa nimezungumza na vijana nilikuwa nao sehemu moja inaitwa Arusha. Kumbe kuna mtu ambaye alikuwa na kawaida hiyo.
Akaniambia, ustadhi, kuanzia leo mimi, akashika msahafu, kama nitakuja kufanya zinaa tofauti na mke wangu, ardhi ipasuke inimeze. Yule kijana aliacha zinaa pale pale. Lakini leo nafsi zetu zimefikia mahali unaongea kashe katoa aya za kutoka Madina, za kutoka Maka, hadithi za Mtume, lakini mtu anakutizama hivi, mwisho anasema ah, sikishazungumza kamaliza bwana. Kwa ndugu zangu, inshallah tuonyeke na haya na tuyafanyie kazi. Nadhani muda huu utakuwa ni muda wa kusali salati isha. Baada ya kusali salati isha, tutapata kwa ufupi fadhila za ibada ya tahajjud, alafu watu watapumzika na taratibu za chakula. Tutaadhini kwa taratibu, ila ningeomba imamu kutoka nchini Kenya, Amiri Isa au Amiri Hassan kutoka Kenya, tutafutie imamu wa kutongoza salati isha kutoka nchini Kenya, iwe ni Mombasa au ni upande wa Nairobi. Inshallah tunamuomba asogee mbele hapa atuongoze katika salati isha. Hatutaadhini kwa sauti, tunahitaji imamu kutoka Kenya, imamu.